Bamba mtazamaji, na karibu tena katika kipindi chako cha Arocho's Corner. Natumai buheri wa afya. Ni wiki ya tatu katika ligi kuu kule Uingereza, ambapo hii wiki nataka tuweze kuangazia jumla ya mechi sita. Jumamosi tuangalie tatu, alafu Jumapili vile vile tuangazie mechi zingine tatu. Na kama kawa ndani ya kipindi niko na magwiji wa uwekezaji. Anaanza Dennis Oliech. Mambo vipi Dennis Oliech?
Niko salama. Leo mi ni mtu wa Arsenal.
Naona umevaa Arsenal, inakuwaje? Ama sababu Arsenal anatamba?
Ni walishinda juzi.
Walishinda.
Ni game ya maana sana. Hiyo point ya we ni ya maana sana.
Na kwani Man City haikushinda?
Si walishinda lakini hiyo timu ilikuwa ni nyonge.
Kawaida.
Hiyo timu Ipswich ni kinyonge sana sana.
Nyonge, eh? Na katikati mwa uwanja kama kawa mzee Mandevu, msemaji wa Arsenal Jushman.
Yeah.
Tu ina roho. Nasikia vile unavyocheka.
Anasikia vizuri.
Tuendelea ku pick up from where we left last season.
Ndio.
Yeah, nilikwambia msimu huu 100 kwa 100.
Kwanza kongole ushindi dhidi ya Aston Villa.
Asante, asante.
Alikuuma sana msimu uliopita.
Asante, asante.
Mambo sawa.
As kabisa.
Haya, tuangazie kesho Jumamosi ambapo Arsenal anapiga dhidi ya Brighton. Hii sitaki kuanza na Jushman, nataka nianze na Dennis. Dennis, Brighton amemzoea United. Inakuwaje weekend?
Arsenal win. Experience. Direct to the bank. Arsenal win, Jesh.
Asante.
Ala, Arsenal win.
Arsenal win.
Jushman?
Experience.
Alama 3.
Mabao?
Tuko nyumbani. Mabao 2 kwa nunge.
Okay.
Clean sheet tena.
Okay. Wanasema wadadisi kwamba hii mechi Arsenali yuko mahala pazuri. Mechi ya pili Leicester anapiga dhidi ya Aston Villa. Nimemwona Aston Villa ambaye hakunifurahisha dhidi ya Arsenal. Anapiga na Leicester. Dennis.
Hapo ni goal goal na over.
Goal goal.
Na over.
Jushman?
Aston Villa win. Wamekwaruzwa, wako na machungu. Unai Emery najua amewapatia kazi mno. Wanapoenda ugenini lazima watoke na alama 3.
Jumamosi mechi ya mwisho ambayo tunaangazia ni mechi kati ya West Ham na mwana Man City. Hii nataka nianze na wewe Jushman. Man City anachukua ligi tena?
Kama kuna timu huwa inasumbua Man City ni West Ham. Ligi nayo ligi ni Arsenal, nilikuambia, na mwisho wa msimu huu utanipa kongole. Mechi Man City wanaenda ugenini West Ham. Wataibuka na ushindi, isipokuwa itakuwa ushindi finyu.
Thank you.
Dennis?
Thank you, thank you. Amesema Jush. We, ni Man City win, amesema.
Man City win.
Man City win.
Manake wewe uongezee mengi.
Man City win. Direct.
Haya, Jumapili vile vile mechi ni tatu. Tuanze na ya kwanza. Chelsea anapiga dhidi ya Crystal Palace ndani ya London Derby. Jushman, mwana London.
Chelsea amepata nguvu mpya ndani ya Joao Felix. Uliona mechi yao ya mwisho, Felix aliwasaidia sana wakapata magoli 6. Mechi ambayo itakuwa high scoring vile vile, lakini nawapatia Chelsea kipaumbele manake wako nyumbani. Watapata alama 3.
Dennis anapiga sita Chelsea leo anapiga dhidi ya Crystal Palace.
Chelsea to the bank direct.
Chelsea to the bank.
Chelsea wamerudi nini formula yao walikuwa. Chelsea win.
Haya, Newcastle dhidi ya Tottenham. Kwa nini sifurahii Tottenham, Dennis?
Mi ni mechi ngumu. Mi kawaida yangu goal goal na over. Win itakuwa tricky kwa any team hapo.
So ni goal goal na over. Jushman?
Na kubaliana naye Dennis, ni mechi ambayo itakuwa ya double chance. Any team can win. We mwekezaji, wekea timu hii ama timu hii.
Hatimaye mechi ya mwisho United yuko nyumbani dhidi ya Liverpool baada ya kugaragazwa na mana Brighton wiki iliyotangulia. Ni mechi ambayo ningependa nianze na wewe Jushman. United msimu uliotangulia anapocheza na mababe anacheza vizuri, anapocheza na wanyonge ananyongwa.
Unaona vile nimejishika? Wana Manchester United, ole wenu. Kichapo cha kuja. Salah anaenda kuwaua. Liverpool to the bank.
Liverpool to the bank. Dennis, unaionaje mechi?
Hata mi pia niko na Jush, Liverpool wanashinda. Liverpool wanashinda. Man U, poleni Man U.
Manu pole.
Man U poleni. Liverpool wanashinda.
Mashada. Naam, kwa mashabiki wa United wadadisi wanasema kazi ipo. Na nazidi kukumbusha mtazamaji kwamba OdiBets kwa sasa wanakupatia nafasi ya kuweza kujishindia zawadi kocho kocho. Kuna zawadi kila siku ndani ya Omoka na EPL. Na hatimaye kutakuwa na washindi wawili ambaye kila mmoja atakuwa anajishindia shilingi milioni 1 Na the mega prize Toyota Noah, ambayo mmoja atakuwa anajishindia gari ya Toyota Noah kwa hisani kubwa ya OdiBets. Manake OdiBets tunakujali wewe.